Mimi nina vidonda, nimekatwa mapanga mawili na mwanamume anayeninyang'anya ardhi yangu.
BMG pamoja daima.
Kitu ambacho nilikishuhudia kwenye mikutano ya kawaida tu. Ukienda mkuu wa wilaya mahali, nilienda viongozi wote wakasema mambo yao, wakasema. Ilipofika zamu yangu mimi kama mkuu wa wilaya nikazomewa. Lakini kwa nini? Nilipokuja kuangalia, waliokuwa wamemaliza kuongea walikuwa wanaume tu. Mimi nilipoingia mwanamke nikazomewa na hakuna aliyekuwa tayari kunisikiliza. Na waliokuwa wananizomea ni wanawake. Kumbe wale wanawake wa eneo lile wameaminishwa kwamba duniani humu hamna kiongozi mwanamke. Wakawa wananishangaa kwa nini mimi ninatoa tena ninakuwa mzungumzaji wa mwisho na wakati huo mimi ni mwanamke. Nikaangalia nikaona hawa wamama wanahitaji elimu. Kwenye akili zao wameaminishwa kwamba viongozi siku zote, ukikuta mtendaji, ukikuta diwani, ukakuta mkuu wa wilaya, ukakuta ni mwanamume, mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Mimi nikawaambia sio kosa lenu nyinyi wamama, ni kwa sababu ya makuzi ambayo mnayo siku zote. Wakati nikiendelea kutekeleza majukumu yangu hayo hayo, ninasikiliza changamoto za wananchi kila Jumatatu ya wiki. Hata kama sipo, ninaweka mtu mwingine wa kusikiliza. Wanakuja wamama. Sasa siku moja mwingine nimwangalia, mbona huyu anaongea kwa kama anavuvia maumivu? Bibi kizee anasema, unajua mkuu wa wilaya, mimi nimekuja hapa lakini mimi nina vidonda, nimekatwa mapanga mawili na mwanamume anayeninyang'anya ardhi yangu. Ardhi, yule mama ni mjane, ardhi ametafuta yeye na mume wake, lakini kuna mtu anamwambia we huwezi kumiliki ardhi yoyote yote hiyo na mifugo yote hiyo, na wameshapitisha jembe la ng'ombe kukata kwa makusudi lile eneo, na kesi inaendelea mahakamani, na yule mama kile kidonda kiko kwenye hali mbaya. Alipokuwa anahangaika hivyo, mimi nikamwambia hebu toa hiyo kofia nione. Mimi kile kidonda mpaka leo ninakiona. Mungu awasamehe waliokuwa wamemfanyia hivyo huyo mama. Nikawaambia polisi, hivi mtaendeshaje kesi na huyu mama wakati kidonda chake kiko katika mazingira yale, na waliomfanyia unyama huo hawajakamatwa? Polisi wakaanza kuwasaka. Mmoja alipojua hivyo akakimbia, mwingine alikamatwa kwa sababu kulikuwa na mwelekeo, mama yule amekatwa mapanga kichwani, angekufa. Lakini hawa wangeangalia changamoto ya huyu mama, wangewashikilia hao wakati wakiangalia afya ya huyu mama inaendeleaje. Nikaona hii jamii inahitaji msaada. Mimi nimefanya kazi vyuo vikuu. Mimi sikujua kabisa kama kuna jamii ina maisha ambayo mpaka wakati we naanza kazi eti haithamini mchango wa mwanamke sehemu yoyote ile. Kesi zilikuwa nyingi zinazohusiana wanawake wajane kunyang'anywa rasilimali. Kesi nyingi za mtoto ameiba 200 anapigwa. Sawa, anapigwa, anagaragazwa. Ameiba shilingi ngapi? 200. Anapigwa, anagaragazwa, anachomwa moto, anafungwa. Ukiangalia na hiyo 200, labda mtoto amechukua ili akale chakula, kwa sababu labda nyumbani pale haoni mzazi kama ana nia ya kumsaidia yule mtoto. Nilivyowatambua Kivulini kwamba wanatoa elimu ya jamii kuhakikisha haya mambo Tukaanza kuyakemea na kutoa elimu kwa jamii kushirikiana na shirika la Kivulini. Naomba niwaambie tu mimi inabidi nitoe ushuhuda. Sasa hivi kesi za wananchi kunyang'anyana mali kwenye mirathi, kupigana ovyo ovyo, kukatana mapanga wilayani Bunda zimepungua. Hii kazi tumeifanya kwa pamoja. Tuliwaomba hata viongozi wa madhehebu ya dini. Unakuta mwanamume ameng'ang'ana hata kuwa wanawake watano sita, hawezi kuwahudumia. Haki za msingi za hawa wanahangaika kisaikolojia. Tuwaambie waoe wanawake ambao wanaweza kuwahudumia. Mwanamume akifa zimeachwa mali. Sasa hivi mpaka wenye viti wa vijiji, wa mitaa na hata familia wanakuja kwa mkuu wa wilaya, wakimuona mtu ana mpango wa kumuibia mjane mali zake, wanalifikisha hilo swala kwa mkuu wa wilaya na linakwisha. Zamani unakuta mali ya shangazi anang'ang'ana nayo mtoto wa mjomba, mali ya mke anang'ang'ana nayo mtoto, na huyo mtoto ana mke, anamnyang'anya mama yake, anaenda kuitumia ile mali na mke wake. Yaani mama yake wametafuta mali na baba wakiwa na baba yake, sawa, wakapata, baba akatwaliwa. Kwa nini wewe ukachukue mali ya mama bado yupo? Tumeendelea kutoa elimu kwenye jamii kushirikiana na shirika la Kivulini. Amani, usalama ni uchumi. Kama hamko vizuri, hamuna amani kwenye jamii, maanake hata uchumi wa jamii ile unaporomoka, uchumi wa wapi unaharibika, hata kwenye familia. Mnatumia muda mwingi kunyukana badala ya kutumia muda huo katika kuzalisha na kuwaza mambo ya maendeleo zaidi. Nikushukuru sana mkurugenzi, umetuheshimu, umekuja kutoka Mwanza, lakini umekuja Bunda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawatendea haki wananchi, tunawaletea maendeleo, tunawafundisha haki zao, tunawafundisha mipaka yao ya kazi, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba swala la ukatili wa kijinsia wilayani Bunda linakwisha kabisa na sio kupungua tu, na nina imani litakwisha.
Kufika mahala mkuu wa wilaya pamoja na uongozi mzima wa wilaya ya Bunda kutambua, kuthamini mchango wa shirika la Kivulini katika maendeleo ya wilaya na hususan ni kwa namna gani imechangia kupunguza mimba za utotoni, toro mashuleni, kuongeza ufaulu, uhamasishaji wa upatikanaji wa chakula na kupunguza madhara ya ukatili kama ambavyo ameonyesha wajane wengi pia walikuwa wanadhulumiwa haki zao. Kwa kweli tumeipokea kwa furaha kubwa sana.
BMG pamoja daima.